Mwajuma, unajua kuna muda mwingine huwaga nawaza nahisi kwamba labda mimi nilizaliwa na bahati.
Be. Bahati gani?
Bahati wewe huioni kabisa. Yaani kule mitaani kwetu wananisifia mno, sijui umepata mke eti mke mchumba na umepata mchumba bora, sijui yule mwanamke amelelewa kabisa kwenye maadili mazuri. Kwa kweli mimi najisikia vizuri sana. Nahisi kwamba endapo nikisikia kwamba kuna mtu au kuna kijana ambaye ameanza kuingilia mahusiano yetu, kwa kweli moyo utaniuma mno, na usifanye hivyo.
Sitafanya, nakuahidi.
Sawa. Sasa kiufupi, mimi kwa upande wangu kabisa nakupenda mno na sitaki mambo yetu yavurugike. Namuomba Mungu tufikie kwenye malengo tukiwa salama. Vipi, mbona leo hauko sawa? Au kaka yako amekuuma, amekuumiza au?
Hapana.
Naona hauko vizuri, mara hucheki, nishazoea kakale katabasamu kako. Basi haina shida. Mimi sasa ngoja niwahi kule mtoni kwa sababu kuna mikakati, kuna yule jamaa yule brother wangu yule, si unamkumbuka yule wa jana.
Mm.
Tumepanga leo tukutane. Kwa hiyo kuna kazi tunataka tuifanye. Inabidi wewe nikuache, tutaona na kesho.
Sawa, mimi nipo, utanikuta nyumbani.
Basi sawa, si unaenda nyumbani sasa hivi?
Mm.
Eh bana, ngoja mimi nikuache. Tutaonana baadaye au kesho.
Hapo. Ah.
Haya.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Nipo.
Za siku.
Nzuri.
Si naona umeng'aa, umependeza nini? Wapi tena?
Nenda nyumbani.
Ah, unanikumbuka mimi?
Hapana.
Ah, okay. Mimi nakaa hapo chini bwana. Mimi hapa nimetoka town kama siku 3 hivi. Lakini kabla sijaenda town, mimi hapa kijijini walikuwa wananiita Asmani. Ila baada ya kufika town mimi nikabadilisha jina, sasa hivi naitwa Dani. Si ndio? Sasa mimi nimekuja hapa mjini. Hivi kwanza wewe unaitwa nani? Nikumbushe jina lako.
Mwajuma.
Kwa Mwajuma eh? Sasa Mwajuma, mimi nimekuja kwa lengo moja. Si ndio? Sababu ya kuja hapa mjini, sababu kubwa ni wewe, kuonana na wewe.
Mimi?
Yeah. Yaani ukiangalia wewe ni mtoto mzuri, mtoto mkali sana, ambaye una kila sifa ya kukaa sehemu safi ukae na watu wazito bana. Sana shangaa unaona mtoto upo hapa kijijini unahangaika na ndala sijui hivi. Unaona? Mimi nataka nikubadilishie muonekano, nikubadilishie maisha, si ndio? Kwa sababu najua wewe ukifika town wewe, unakuwa pisi ya kwenda. Wewe ni mtoto mkali sana, haina haja ya kuhangaika na vijana hapa vijijini, si ndio? Moja kwa moja bila kwenda mbali, mimi nakupenda.
Unasema nini?
Swali gani tena hilo? Mimi nakupenda, mimi nataka nifanyeje? Tuwe kwenye mahusiano, unaona? Nikuoe, nikuweke ndani, nikupeleke town, nikubadilishie maisha mambo fresh bwana. So mimi mwenyewe nilivyo mambo, yani mambo good. Sio unateseka bwana, wewe sio hapa kijijini wewe.
Sikia nikwambie. Na tena unikome. Unasikia? Hata kama siku nyingine kutana na mimi, usiongee maneno kama hayo. Na tena unikome kuanzia leo.
Watu wa kijijini wanajikubali vipi? Yaani wewe unakunikataa mimi? Wengine kwa wananilia kweli? Ah, wanawake wengine wananitaka mimi na wakataa, alafu wewe unakuja unanizingua. Hapo fresh, lakini mimi nitafanya chini juu, lazima nikupate. Mimi ndo mtoto wa town. Wewe nisiweze kushindwa na mtoto wa bushi, hapana, haiwezekani bwana. Mimi ndo mtoto wa town. Call me Dani. Poa, mimi nitapambana, lazima nitakupata bwana.
Hapa ni uvumbi, yani vumbi huko ndugu yangu. Ah, okay, baba kijiji hatari ndugu yangu.
Sisi wenyewe tumeshazoea Dani huku. Huku.
Unajua bwana Daudi yani. Yaani Daudi mimi kuna unajua wewe ndio mshikaji wangu. Mambo yangu yote unajua wewe.
Uhakika yani hapa kijijini ulipokuja wewe Dani, yani wewe ndio umekuwa rafiki yangu sana.
Unaona? Ah, sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unaona? Mimi jana wakati natoka kwenye mihangaiko yangu ndugu yangu, nikutana nayo mtoto hivi, kumwangalia hivi, mimi si mdogo wake na Juma.
Mtoto.
Oa, ule mtoto kipindi natoka hapa alikuwa ni mdogo yani.
Mdogo wake na Juma Fatuma au
Sana mdogo wake mmoja Mwajuma na wewe.
Mwajuma nilikuwa nimesahau kidogo.
Ah, wewe unakunywa pombe wewe.
Ehe, mlikutana naye?
Unaona? Ah, nakutana naye baba. Kasikia kinaniwacha boom boom boom, nikasema hapa hapa. Sasa watoto wa mjini hatujawahi kushifeli ndugu yangu. Ala, nilikuwa nimeulamba niko fresh, nimenoga nini, sijua soga zangu. Nikasema lazima niishi naye hapa. Alright.
Ila ulifanya vibaya Dani.
Nisikilize kwanza nikupe story. Mimi nikafanyaje? Nikamweka down. Kama Fatuma nini? Bwana mimi nimekuelewa. Kama nini fanyeje? Basi wewe mtu wangu nini nataka kuoa bwana. Unaona? Nikakazia zile gia kama yani mtu anaoa kesho yani. Bwana mimi ukikubali natoa mali fresh na kuweka ndani.
Ehe.
Mimi kukubali nafanyaje? Namweka ndani. Pale nikakaa nikatulia yani. Nimevaa fulani hivi. Nikajua hapa kitu kitanielewa mwanangu. Ah, sikuamini yani. Ndio nikazia kishenza, akaniambia oh, sijui mimi na mtu wangu sijui Tony. Sasa nikamwambia watu wa vijijini wa nini bwana? Ishi na mimi wewe la dunia bwana, ni change vipo.
Ila Dani, mimi hapo siungani mkono na wewe kabisa.
Sasa unafeli hapo mwanangu.
Dani, yani hapo ndo umefeli kabisa Dani. Yani tangia uje kijijini hapo umefeli. Nilikwambia Mwajuma, yaani yani tatizo wewe. Wewe kuoa uoi. Lakini wewe kazi yako ni kuchezea watoto wa watu.
Ah, mwanangu sasa mpaka kuoa na maisha mwanangu nini tena?
Sasa endapo utakapomharibu Mwajuma hapo ujue kakake naye ajifikirie mbona.
Ah, acha hizo pigo yani. Sasa huyu mshikaji wangu anataka kunifanyia mambo kama hivyo bwanangu. Acha hizo basi, hebu nielekeze nishauri bwana, naweza nikampataje? Nipe mawazo moja mbili tatu nini?
Hapo cha kushauri sina Dani, kwa sababu mjini ulivyokuwa unanielezea kwamba umeharibu watoto wa watu na wabebesha mimba na unawaambia kwamba utawaoa na hata kuwaoa penyewe waoi, amna, siwezi kushauri kwa Mwajuma.
Sasa mwanangu mimi naona unanizingua sana.
Na kwa Mwajuma tunamtegemea kwenye hichi kijiji.
Naona unanizingua sana. Naona ni demu wako, semesha basi ukweli kama demu wako niambie.
Dani, ningekuwa nimeshakwambia zamani, mimi kwenye hichi kijiji sina demu, ila Mwajuma achana naye.
Mbona kama ni
Mwajuma utatuharibia na tunamtegemea kwenye hichi kijiji.
kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Mwanangu, acha mambo kama acha ushamba mwanangu. Wewe nielekeze, nipe ushauri bwana, naweza nikampataje?
Amna.
Yule mtu siwezi kumwacha mwanangu.
Ungekuwa mtu mwema yani ningekuruhusu kabisa.
Kwa mimi uniamini kweli?
Sikuamini kwa vile unavyonielezea, mara umebebesha yani sijui watu mimba watatu.
Ah, sasa acha unafiki bwana. Hebu achana hayo. Mimi sio kwamba mimi namtafuta kwa ubaya. Yule pale. Yule pale nataka kuoa, sio ndio maana nimekuja kijijini.
Na yule msichana uliyesema umembebesha mimba ana mwanaume nani yule?
Nani?
Tausi.
Achana Tausi.
Na penyewe ulisema unamuoa, ukaacha kumuoa.
Ah, achana. Tausi ameshaolewa, sasa napeleka hapa na mume tayari. Mimi namtaka nani? Huyo Mwajuma.
Kiali malengo yako limharibia, malengo yako limharibia. Yani ila
Basi nielekeze mwanangu.
amna, hapo siwezi kukuambia kabisa hapo. Mwajuma.
Haya pa mwanangu, mimi naona unanirusha fresh.
Ila hapana, lakini cha kushauri kaongee na kakake Juma.
Wewe unanikataa. Eh?
Dada anaweza penyewe anaweza akakubalia, ila na unapoenda kwa lengo la kuoa wewe kweli ana noma kabisa yule.
Hapo sasa ndio umeongea sasa. Hana noma na kakake. Hawezi kweli kunaniona siku hizi hivi.
Ila kwa muda huu nadhani hata kuwepo, maana ameenda shamba.
Lakini yule pale mfano nikipeleka mkwanja hivi, inakuwa rahisi sana.
Yaani hapo ndio utakuwa umeua Juma, na anavyopenda hela, anajitamba kwamba kuna siku ataenda mjini.
Anapenda hela. Ai ai ai. Mimi nimeshaoa. Mwajuma ni mke wangu sasa. Kama napenda hela, wangu hela sio shida.
Eh?
Si bado vichinjiji vipo? Hapo tayari sasa. Hapo nimeongea pointi. Wewe jiandae tu kesho.
Hapo.
Kesho si weekend. Mimi nakutoa out kama mshikaji wangu, lakini si unanirusha ndugu yangu.
Mimi kunitoa out.
Hapo mambo ya kishamba kishamba hivi nini, inabidi uagane nayo yani. Mimi nitakuonyesha mazingira bwana.
Bwana, mimi ndo handsome wa kijiji hichi.
Ah, achana nayo mambo bwana. Ah, fresh bwana. Mimi ngoja niwahi tutamiti bwana.
Aya sawa, tulia, mimi mwenyewe niende mtoni kwanza huko.